Baada ya kuiwasilisha kwangu na kuipokea, nitamwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu aite mawaziri wote, makatibu wakuu wote, gavana wa Benki Kuu na ikiwezekana baadhi ya watendaji wa mashirika muhimu ambayo kwa ujumla yameguswa katika ripoti hii. Mpange muda wa kuja kuwaeleza ukiwa pamoja na wataalamu wako kutoka Ofisi ya Controller and Auditor General. Mnaweza mkaamua mkafanizia Dodoma au Dar es Salaam. Hii itadepend na Waziri Mkuu atakavyopanga. Alafu nitakuomba CAG utoe presentation na kuelezea details zote kwa time yako yote. Hata kama ni masaa 6, wewe piga hiyo, ili kila mmoja atakaye kuwemo humu akajue eneo lake limeguswa kwa namna gani kwa ripoti hii, na kila mmoja baada ya ripoti hiyo kuelekezwa kwao watakuwa na nafasi ya kuuliza maswali au kudiscuss. Baada ya hapo, Mheshimiwa Waziri Mkuu atatoa instruction kwa watu wake wakafanye nini. Tunataka katika siku zinazokuja ripoti hizi ziwe zinapungua katika maeneo ambayo yalizungumziwa mwaka uliopita, badala ya kufanya system ya repetitions. Mwaka huu unazungumza hivyo, mwaka unaokuja utazungumza hivyo, mwaka unaokuja unazungumza hizo. Inakuwa ni kama lecture ambayo haijabadilishwa wakati dunia inabadilika. Kwa hiyo mimi nataka Mheshimiwa Waziri Mkuu upange muda huo wakaelezwe yote, na nitaomba utakapokuwa kule kwenye kikao, ndugu CAG, ukawaeleze bila woga everybody, ili kusudi watu waelewe. Controller and Auditor General, wewe umewekwa kwa mamlaka ya sheria na katiba. Nataka muende mkakague kweli kweli process yote ya madini, na mtakapokuwa mmekagua, nitaunda tena timu nyingine ya wataalamu ambao ni professionals ambao wanajua maana ya haya madini, nayo itafanya kwa wakati wake. Lakini patakuwa pia na timu nyingine ambayo haijulikani, nayo itafanya kwa wakati wake. Tunataka hili swala limalizike.